Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri. Wachezaji wana ari ya kupambana katika mchezo wetu wa kesho, na tumefanya mazoezi siku mbili tatu za nyuma zimepita mazuri, na tunaheshimu timu tunayocheza nayo. Tunajua Yanga ni timu bora, ina wachezaji mahiri na ndio mabingwa wa ligi kuu na wametoka kushinda mechi ambazo zimetangulia. Kwa hiyo na sisi tunasema tumejiandaa kwa hilo. Tunajua ubora wao. Kwa hiyo na sisi wachezaji wameniahidi kwamba tutakwenda kudhihirisha ubora wetu ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ngumu itakuwa, lakini ni mechi ya kuvutia kwa sababu tunakwenda kuonesha mpira mzuri lakini wenye ushindani zaidi, kwamba na lengo kubwa sana ni kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Mimi sikuja kuleta kubadilisha sana katika kile ambacho kilikuwepo, kwamba walimu nimewakuta wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokiweza kukiongeza ni yale ambayo nimeona yatakuwa muhimu kwa mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo ndio hilo jambo kubwa tumekuja kuongeza kile ambacho naona wakikipata wachezaji na kukitumia kesho kitatuletea manufaa. Lakini kubwa kusema pressure, kila game ina pressure kwa sababu leo unacheza na timu hii, kesho utacheza na timu nyingine. Bado kwa sababu tunahitaji matokeo, pressure haikosekani, lakini kwa sababu ni mpira na ndio kazi yetu, na sisi tuko tayari kwa pressure. Mimi na kikosi changu nakiamini sana, na wachezaji bora ambao wachezaji wana ari kabisa ya kupambana na wachezaji wazuri, mimi nasema kwa sababu ukiangalia matokeo yanakueleza kabisa kama hii timu ina wachezaji ambao na wao wenyewe wamenihakikishia mwalimu kwamba tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Hilo ndio jambo la msingi.
Kocha, kuna wachezaji muhimu ambao utawakosa kesho?
Kuna wachezaji muhimu kama wachezaji wamechukuliwa timu ya taifa kina Lawi pamoja na Bakari au Abdalla wako wote kwenye timu ya taifa, lakini vile vile kulikuwa kuna mchezaji wetu alipata kidogo injury katika mazoezi ya majuzi, waliogongana na mwenzake kushuka chini kidogo, sehemu moja ya mguu ilikuwa inamsumbua na tumemfanyia x-ray, lakini daktari anasema ilikuwa tu blood clotting kidogo na anaweza akapata dawa na akaendelea vizuri. Kwa hiyo nangoja daktari anithibitishie kama mchezaji huyo anaweza kuwa tayari kwa mchezo wa kesho.
Mwalimu, msimu mmecheza mechi zote mbali na nyumbani kwa na Tanga. Kesho ni mechi ya pili ya Arusha dhidi ya Young Africans. Pengine kuto kucheza Tanga, kucheza mbali na nyumbani, kuna pressure yote ambayo mnakutana nayo ama kuna kitu ambacho mnakimisi?
Tulipenda sana sisi tucheze katika uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu tuna washabiki wetu ambao ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo tulipenda sana tukacheza uwanja wa nyumbani, lakini imetubidi tucheze away kutoka nyumbani. Lakini hapa Arusha ni nyumbani, tumepokelewa vizuri, kwa hiyo tunaona kama tuko nyumbani.